Kisa cha Kaini na mdogo wake Habili. Hawa ni watoto wa Adamu na Eva, walikuwa watoto wawili tu, lakini hawa watoto wawili walikuwa tofauti kulingana na maisha yao walioamua kuyaishi. Kaini alikuwa mkulima na Habili alikuwa ni mfugaji. Hawa wote walikuwa na kazi zao, ila kilichowatofautisha ni maisha yao. Kaini alipoenda kutoa sadaka, alipeleka sadaka dhaifu, huku maisha machafu yakimsindikiza.
Msituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watu.
Habili naye alipeleka sadaka yake nono na maisha mema yakimsindikiza. Yeah. Kaini alipoona sadaka ya Habili imekubalika,
Ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, alafu ndiyo itakuwa hii.
alichukia sana, akamwonea wivu sana mdogo wake.
Who are you?
Akamwambia Habili, ndugu yangu, hebu twende uwandani huko. Walipoenda huko uwandani, Kaini alimchukua mdogo wake na kumua. Kaini hakusikia.
Nawatumia watu wa Sheshemu, ioneni nchi
We ndugu, wewe usiwe kama Kaini,
baada ya